Bana, moja kati ya kitu ambacho kiliweza kuingia kwenye headlines na hiyo ilikuwa ni mwaka jana, mwaka 2021, ni baada ya HARMONIZE kutajwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada YOLO the Queen ambaye pia ni socialite kutoka Uganda, ambaye amekuwa akifanya kazi zake Uganda, Burundi pamoja na Rwanda. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, najua umesahau kidogo hivi, inabidi tukumbushane kwamba HARMONIZE siku ya tarehe 4 ya Septemba ya mwaka 2021 alianza ziara yake ya kimuziki kutoka nchini Tanzania kuelekea nchini Marekani, ambayo yeye kama yeye aliweza kuipa jina la HARMONIZE World Tour. Katika ziara hiyo ni moja kati ya ziara ambayo aliambatana na mtu mzima Ibrahim Nampunga, wengi tukimfahamu kama Ibra TZ, lakini pia akaambatana na DJ wake DJ7 Worldwide, akaambatana na producer kutokea Norway pamoja na Tanzania, si mwingine ni mtu mzima Mr. Simon Official. Lakini pia HARMONIZE aliondoka na mpiga picha wake ambaye anafahamika kama Jabranti Mjerumani, moja kati ya mameneja wake, pia ni mmoja kati ambao aliweza kuandamana nao mpaka nchini Marekani. Akiwa kwenye tour hiyo, kunayo moja kati ya kitu ambacho kiliweza kutrend ni baada ya HARMONIZE kudaiwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada YOLO the Queen. Na kikubwa ambacho kiliweza kuashiria kwamba HARMONIZE alipo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada YOLO the Queen kabla ya kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Brianna. Najua tunamkumbuka yule Mwaustralia ambaye alikuja naye mpaka hapa Kibongobongo, lakini baadaye akaweza kuweka wazi kwamba ameweza kuachana naye. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba baada ya HARMONIZE kugundulika kwamba ndiye mtu pekee ambaye YOLO the Queen alimruhusu kuweka comment yake kwa comment section, watu wengi waliweza kupigia mstari na kujua kwamba pengine wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa kuna hicho kitu kingine ambacho kinazidi ku happen this time around na kikimuhusu HARMONIZE, KAJALA pamoja na YOLO the Queen. Mimi kazi yangu ni kukuletea kile kitu chote ambacho na deserve kukipata, na kaa karibu na mimi nitakusogeza na kile kitu ambacho kinazidi kuendelea kutrend kikimuhusu HARMONIZE, KAJALA pamoja na YOLO. Lakini mwishoni mwa video hii inategemea kwamba tuko na maoni yako. Maoni yako utafanyeje sasa? Maoni yako utanidropishia kwenye comment section, utakuwa umetisha like nobody's business. Lakini pia kama wewe ni mgeni, utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza utaona yamebadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakuwa kwamba tayari na sisi na yale mafuta yote makali ambao una deserve kuweza kuyapata kutokea hapa hapa Elly Media from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access, kutokana kwamba si kazi yetu waga ni ile ile tu ya kukuletea yale mafuta yote makali ambayo una deserve kuyapata kutokea hapa hapa Elly Media. Bana, kama ni mgeni, as I told you before, maandishi chini ya video hii utaona ni mekundu, utabonyeza na kishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless. Bana, sasa kikubwa ambacho kinazidi kutrend kwa mitandao ya kijamii ni watu wengi kuendelea kuwashindanisha KAJALA pamoja na YOLO, na ni baada ya HARMONIZE kuonekana akiwa kwenye pose moja na wote wawili, na ni baada ya HARMONIZE, tunafahamu kabisa HARMONIZE sasa hivi na KAJALA baada ya kuwa wamerudiana mwaka huu 2022, muda huu wako huko Lake Tanganyika kwa ajili ya vacation yao, kwa ajili ya kuweza kuenjoy life na vitu fulani kama hivyo, kwa ajili ya kurefresh mind na vitu fulani kama hizo. Sasa wameweza kwenda kule kwa ajili ya kufanya tour yao au kufanya vacation yao, kuweza kurefresh mind zao na kuhakikisha kabisa zinakaa kwenye mstari ambao unahitajika. Sasa kikubwa ambacho kinazidi kutrend ni baadhi ya watu kuendelea kuwalinganisha, na pengine hii hajaipenda mwanadada KAJALA kutokana kwamba kunayo moja ya post ambayo nimekutana nayo Facebook na ni screenshot ambayo inaonyesha KAJALA kuna sehemu ambayo ameandika waraka mrefu na kutaka kwamba watu waache kumfuatilia katika maisha yake na waache kumshindanisha na watu tofauti tofauti ambao hawajui, na mpaka this time around anasema kwamba yeye yuko busy na mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi na si mwingine ni mtu mzima KAJALA Frida KAJALA Masanja, mtu wa Jim Jim ambaye ni HARMONIZE. I mean, tunafahamu KAJALA pamoja na HARMONIZE wote ni watu wa Jim Jim, na tunafahamu sasa hivi sio tu wapenzi bali ni couple ambayo pengine tunategemea anakuja kuwa wanandoa, kutokana kwamba tunafahamu HARMONIZE tayari ameshamvisha pete ya uchumba mwanadada KAJALA Frida. Ni pete ambayo alimvisha siku ya tarehe 25 ya Mei ya mwaka 2022. Kwa hiyo pengine sasa hivi hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kumchumbia KAJALA mpaka awe ameonana na HARMONIZE ambaye tayari kashamvisha pete na vitu fulani kaa hizo. Kwa unaweza kuona vile ambavyo vitu ni vingi na mambo ni mengi. Kwa hiyo tunategemea kwamba hapa katikati kutakuwa kuna vitu vingi pia ambavyo wewe kama mtazamaji wetu pia unahitaji kuvifahamu kutoka kwa huu mpambano ambao unazidi kuletwa au kutengenezwa kati ya timu YOLO pamoja na timu KAJALA. Kazi yangu mimi huwaga ni kukuletea kile kitu ambacho kinakuwa kinajiri huko kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kukusogezea karibu, lakini ukiweka comment yako comment section unakuwa ni mmoja kati ya watu ambao mmeweza kuumiza like nobody's business. Sasa moja kati ya kitu ambacho inabidi ni kuambie au nikusanue nacho kikimuhusu Jeshi pamoja na KAJALA ni kwamba pengine HARMONIZE ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kupuuzia swala hilo, kutokana kwamba ni mmoja kati ya watu ambao nimejaribu kupekua kupita katika Instagram yake na sehemu tofauti tofauti kuona kama maybe ameweza kulizungumzia swala hili ambalo watu wengi most especially page za udaku wanapita katika page zao na kuzidi kuwashindanisha, lakini nimekuta HARMONIZE mmoja kati ya watu ambao hajajihusisha na kuposti kitu kingine chochote, hajajihusisha na namna yoyote ile na vitu fulani kaa hizo. Ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kumute kinoma noma. Sasa kikubwa ambacho nakitegemea na kutoka kwako, nategemea kwamba utakuwa na maoni yako. Maoni yako utanidrapishia kwa comment section. Kumbuka pia kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni, maandishi chini ya video yote yanaona ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa haya na rangi, na itakuwa kama tashajiunga na sisi na yale entertainment yote makali ambayo una deserve kuyapata kutoka hapa hapa Media, utakuwa umetisha kinoma noma. Bado nipende kuwataja kwa majina watu wote ambao wamekuwa wana show love. By the way, shout out nyingi ziende kwa Drama TZ, East Vines, Mtoto Media, Bongo True, Soka Online TV and This Media. Ni watu ambao wamekuwa na show love. Mbengo TV ni watu ambao wamekuwa wakitusupport from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Lakini pia kuna mashabiki zetu kutoka nje ya mipaka ya 254, Angelina Kasembe, Naima na Joe, Bia Mungu Nene, Ashim Chaoga, Kafas Nkolongo na wengine wengi, Mr. Snia. Ni watu ambao mmekuwa mnakaa karibu na sisi kutokana na zile comment zenu zimekuwa zinatuaminisha kwamba sisi ni number one choice kwenu, na mmekuwa mnatuamini na kuweza kupata kile kitu ambacho tumekuwa tunakiachia. Got no more to say. I do thank you for each and everything na sign out. Boom shakalaka.